Mwili wa mwanasoka wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga, Abdul Maneno Kibavu, aliyefariki dunia jana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kuugua kwa muda, umezikwa katika makaburi ya familia yao yaliyopo Bagamoyo mkoani Pwani. Awali ndugu, jamaa na marafiki wakiwemo wachezaji wenzake wa zamani wameungana na familia ya marehemu katika dua maalum. Akizungumza kwa niaba ya familia, mdogo wa marehemu Maabadi Maneno anasimulia kile kilichomsibu marehemu kaka yake.
Maneno alianza kusumbuliwa na maradhi rasmi mwezi wa 4 mwaka huu, na kilichokuwa kinamsumbua alikuwa pumzi zinambana na alikuwa akitembea anachoka, na usiku alipokuwa akilala alikuwa analalamika maumivu ya kubanwa na mbavu na kuwema juu kwa juu. Hilo ndio tatizo lililokuwa likimpata mpaka mwisho wake. Kuna siku alidondoka, ndipo familia ikaanza taratibu za kumpeleka hospitali. Alipelekwa hospitali ya Magomeni, akapelekwa hospitali ya Mwananyamala na akafanyiwa baadhi ya vipimo vya awali, ambavyo katika vipimo vya awali walisema wanaashumu huenda akawa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo tukawa tunaishi hivyo baada ya kuwa amepewa dawa atumie, lakini zile dawa alizokuwa anatumia bado alikuwa akisumbuka, usiku alikuwa anashindwa kulala na kuhema vizuri. Ndipo tukaamua mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6 tukaanza kwenda Amana kwa ajili ya matibabu au uchunguzi zaidi. Tulipokelewa pale na katika uchunguzi wake akaanza kufanyiwa vipimo. Miongoni mwa vipimo aliyofanyiwa ni kipimo kikubwa cha kugundua moyo. Pale akagundulika kwamba moyo wake una matatizo, umetanuka. Kwa hiyo akawa anaanza kutumia dawa, lakini pia hali yake ikawa bado haielekei vizuri Maneno. Kwa hiyo kadiri vile alivyokuwa akenda akirudi nyumbani bado alikuwa anasumbuliwa, na usiku alikuwa anasumbuliwa, halali kabisa usiku, usingizi anaupata asubuhi. Kama familia tuliitana tukakaa pamoja kwa ajili ya kufata hatua zaidi. Tukarudi tena hospitali Amana, tukawa tunaandikiwa vipimo vya tofauti tofauti, kama vile kuwashumu labda pengine kwa sababu alikuwa anavimba miguu na mwili ulikuwa unajaa. Kwa hiyo akashumu huenda na figo, akapimwa figo mzima, huenda na TB mzima, huenda na mapafu mzima, huenda na kifua mzima. Lakini hatimaye ikaja ikaonekana katika kipimo kikubwa cha echo walichofanya, ukaonekana moyo wake una tundu na valvu zake zile haziwezi kurespondi vizuri damu. Kwa hiyo ile hali ikawa inampelekea kupata tatizo la pressure yake ikawa inashuka. Kwa hiyo alikuwa akishuka pressure anaishiwa nguvu. Hilo ndio likawa tatizo kubwa. Mara kwa mara tulikuwa tunamkimbiza hospitali kwa kuishiwa nguvu.
Idi Moshi Mnyamwezi, Akida Makunda na Mwanamtwa Kiweru, hawa wote waliwahi kufanya kazi kwa pamoja na marehemu Abdul Maneno Kibavu katika klabu ya soka ya Yanga. Wanamwelezea namna walivyomfahamu marehemu Abdul Maneno.
Abdul Maneno namfahamu vizuri kwa sababu msimu ambao mimi naingia Yanga nafikiri tulikuwa naye pamoja. Kwa hiyo nimeshirikiana naye katika kucheza Yanga. Abdul Maneno sisemei kwa sababu ametangulia mbele yake. Abdul Maneno alikuwa hana matatizo na mtu. Hata kinidhamu kiuchezaji alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo tumepoteza mtu na sisi sote ni wa huko huko, sisi wenyewe hatujui safari yetu lini. Nachoweza kusema kwamba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu safari yake, Allah amjalie, amweke katika makazi yaliyo bora.
Historia Akida Makunda.
Kwa hiyo tumepoteza mtu na sisi sote ni wa huko huko, sisi wenyewe hatujui safari yetu lini. Nachoweza kusema kwamba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu safari yake, Allah amjalie, amweke katika makazi yaliyo bora.
Historia Akida Makunda.
Abdu alikuwa ni mtu wa watu. Hata hapa nyuma unavyoona umati uliokusanyika yote ni kwa ajili yake. Alikuwa ni mtu wa kujichanganya na watu. Tumefanya naye sisi kazi toka mwaka 98. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, ndugu yangu.
Tumepata pigo kwa sababu ni mtu ambaye tumezoeana naye, tumekuwa naye karibu, tunasaidiana kwa shida na raha na nini. Hata hii ugonjwa mpaka wanapata umauti. Kwa hiyo ni pigo kwa kweli.
Kwa sababu mimi mingine kwa namba 8 au tunakirudisha fullback, yeye anacheza namba 8. Kwa hiyo nakumbuka mechi na Pamba na Highlanders alicheza namba 8. Yaani staili yake yeye anaocheza kama vile Jojo yeye, kama anapiga anafinya anaondoka. Ndio yeye. Hapo alikuwa na uwezo wa kucheza miguu yote miwili. Yaani alikuwa na ujuzi wa mpira. Umeona eh? Hapo alikuwa anapiga vile vile. Kwa hiyo tumepoteza mtu, lakini ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, wote ndio njia yetu.
Abdul Maneno alizaliwa Aprili 18 mwaka 1971 mjini Dar es Salaam na alianza kucheza soka katika vilabu mbalimbali vya mtaani ikiwemo Kagera Rangers, timu iliyokuza na kukilea kipaji chake. Mnamo mwaka 1995 alijiunga na timu ya Sigara iliyokuwa na maskani yake barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam, na baadaye alijiunga na Yanga mwaka 1998 ikiwa chini ya kocha Raoul Shungu akisaidiwa na Fred Felix Minziro.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فاعلموا أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله في السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين